Harakati za vijana wa Zanzibar katika kuhakikisha wanajipatia kipato na maendeleo zinaendelea na taswira mpya baada ya vijana kwa muda mrefu kulalamikia serikali kutotoa ajira kwa wingi.
Yaani nilipofanya biashara hii hapa nimefanikiwa uzuri sana tu na vitu vingi sana nimevipata. Yaani nashukuru nimejenga mjengo mzuri. Nyumbani alhamdulillah nakwenda uzuri. Na vingi vingine navyo vya kuendelezea biashara hii hapa.
KTV katika kuangazia harakati za vijana kimaendeleo imetembelea maeneo mbalimbali na kushuhudia vijana wakifanya shughuli za uzalishaji mali huku akiwa na furaha na uhakika wa maisha yao ya baadaye. Nur Makame ni mchuuzi wa samaki na alianza biashara hiyo kwa msingi mdogo kabisa, bali anaweza kuendesha maisha yake na familia yake na ana uhakika wa kutimiza ndoto zake.
Biashara ninayofanya si kwa kuwa inakidhi mahitaji, lakini kufanya biashara, kujishughulisha si kukaa bure. Unaweza kuja huku usipate chochote faida, unaweza mfuko wako ukatia katika pesa nyingine, ndio mradi ndio hivyo hivyo tena.
Ni matumaini makubwa kwa vijana wa Zanzibar wasio na ajira kutafuta njia mbadala kwa makusudi kabisa ya kujiajiri ili kuimarisha maisha yao na familia zao.
Biashara yangu ni ya samaki. Nimeanzia na mfuko wa 22 mpaka sasa hivi afadhali 30, inapanda inakuja 35, wakati mwingine inashuka mpaka 20. Malengo yangu ya baadaye ni mfuko ukue, nikuze biashara yangu kwa bidii. Serikali naiambia tuwe watuwezeshe, watupe kama mikopo, tukuze biashara yetu.
Harakati za vijana wa shehe yangu zinaenda uzuri kwa hii sehemu hii, lakini bado kuna changamoto ambayo inatukabili ya vijana ambao walikuwa hawataki kufanya kazi, hawataki kujiajiri wenyewe, wanakaa juu na kuiba nafsi za watu na mazao mengine ya watu. Hii ni changamoto ambayo kubwa inatukabili hivi sasa, na tunawapa elimu ili wafanye shughuli, lakini bado hajatusikia bado. Na serikali tunaiomba kwamba iwatazame vijana katika shughuli, katika ajira kama inapotokezea huko katika serikali.